Hii ambao tunawaaga. Kwa wazazi na walezi, nawapongezeni sana na hongereni sana. Lakini bado kama wazazi, kama alivyosema mchungaji wetu dada yetu Joyce pamoja na viongozi wengine waliotangulia, kwamba bado tuna kazi ya kuwalea watoto. Kumaliza kidato cha nne haimaanishi wamekuwa watu wazima wa kwenda kujitegemea. Bado kama wazazi tuna jukumu la kwenda kuwasukuma, kwenda kuongea nao, kuwashauri mambo mazuri ili waendelee kuwa raia wema na wazalendo kwa taifa lao. Kwa hiyo kama wazazi bado tunalo jukumu la kuendelea kuwalea watoto hawa. Bado mwezi mmoja waanze mitihani yao ya taifa, tuendelee kukaa nao, kuwaombea na kuwasemea vizuri, lakini na kuwasaidia kiroho na kimwili ili wafike kwenye mitihani yao wakiwa na afya njema na wafaulu watoto wetu kwa kazi kubwa waliofanya. Kwa hiyo wazazi na walezi, naendelea kuwakumbusha jukumu la msingi la malezi ya watoto wetu. Leo hii katika baadhi ya maeneo yako matukio yasiyopendeza, na wazazi tumekuwa tunalaumu kwamba hawa vijana wa siku hizi. Mimi niwaambie hivi, vijana wa siku hizi wanatokana na wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo sisi wazazi tusipobadilika, usitarajie kupata mabadiliko mengine ya watoto wema. Watoto wema wanaangalia mienendo na tabia za wazazi na walezi. Kwa hiyo nitoe wito kwa walezi wote wa kijiji cha Arritsaayo pamoja na jimbo zima na Watanzania kwa ujumla, tusikwepe majukumu ya msingi ya sisi wazazi kuwa mfano wa kuigwa, kuwa walezi bora kwa watoto wetu na kwa jamii nzima. Haya ya kusema watoto wa siku hizi yatakwisha iwapo si wazazi pia tutaacha huu siku hizi kwa kutokulea watoto. Na mchungaji amesema vizuri sana hapa kwenye kitabu cha Mithali kama alivyosoma, umlee mtoto kwa njia impasayo, naye hata isawa mpaka atakapokuwa mzee. Sasa jukumu hilo ya kumlea sio watoto wajilee wenyewe. Wazazi tuchukue jukumu letu la msingi la kuwalea watoto katika njia bora kabisa, ili baadaye wakawe wazazi bora, wawe viongozi bora wa taifa hili. Ardhi safi, wazazi safi, wazazi tuko pamoja eh? Kundi la pili katika utaratibu wa malezi ya miaka 4 ni bodi ya shule. Mwenyekiti wa bodi, kupongeze sana wewe binafsi pamoja na ujumbe wa bodi kwa kazi nzuri mliofanya kusimamia shule hii. Mmekuwa mfano bora katika uongozi, tunawapongezeni sana. Leo mnafurahia mnapoona vijana wenu mliowalea kwa miaka 4 wanahitimu kidato cha 4 siku ya leo. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi tuwapigie makofi na hongereni sana.
Lakini vile vile kwa wanafunzi ambao mnabaki, jambo lolote unalofanya wewe mwanafunzi, bezi au angalia zaidi taaluma yako. Mahitaji unapewa na baba na mama na mjomba na shangazi. Tengeneza maisha yako ya kesho. Usichezee nafasi. Sisi walimu tupo, ni kazi yetu tumepewa na Mwenyezi Mungu, tutaifanya vizuri. Lakini naombi kwa upande wa wazazi, wazazi wenye watoto kidato cha 4 mpaka kidato cha kwanza, naombeni kila mmoja atimize wajibu wake ili sisi walimu kazi yetu iweze kuwa rahisi.
Sasa hivi mnatazamia kufanya mtihani. Zamani mtihani ulikuwa ni kitu cha kutisha sana, kilikuwa ni kitu cha kuogopesha. Ukikamata karatasi unatetemeka namna hii, mikono inatoa jasho. Lakini kwa sasa hivi, kwa jinsi mlivyojengwa kwa kufanya mitihani mingi sana, inawafanya muwe wazoefu wa kujibu maswali mbalimbali, hata kama yatatungwa kwa namna moja au nyingine, basi majibu yake yanapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo niwapongeze sana wanafunzi, na vile vile ninajua kwamba katika mtihani huo, kwa vile hautakuwa unatisha, ni kama mitihani mingine unavyoifanya, basi nina imani kwamba mtapata nafasi ya kuendelea mbele kidato cha tano. Kwa misingi hiyo, kwa utaratibu huo na kwa misingi hiyo, basi kama utasonga mbele, vaa mazingira utakayoyakuta. Maana yake hayatalingana na haya mazingira, utakuta ni tofauti. Kwa hiyo naomba uyavae mazingira ya pale mahali utakapoyakuta, mambo yako yatakuwa mazuri na njozi zako za masomo zitaenda vizuri.
Pongeze kwa ajili ya kufikia siku hii ya leo ambayo ni siku teule ya kuwatakia heri katika masomo yenu. Kitu cha kwanza, bado Sasa hivi imebaki muda mfupi sana kuendelea kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4. Kwa hiyo napenda kwa niaba ya wazazi wenzangu, napenda kuwaasa kwamba muendelee kuongeza bidii. Usije ukabweteka kwamba leo umegraduate. Kugraduate sio kuhitimu. Leo ndio tunataka tuwatie moyo zaidi ili siku ya mtihani unaokuja muweze kufanya vizuri katika mitihani yenu. Kwa hiyo bado mnayo nafasi ya kujipanga. Sisi wazazi tunafurahishwa sana na matokeo yaliyo mazuri.